Glory to God. I welcome you into our evening service today. I thank God for His faithfulness, for His love and mercy upon each and every one of us today. The Lord has been wonderful and awesome unto our lives. The Lord has been a blessing unto each and every one of us today. And we want to thank God for His love and for the favor that He has bestowed unto our lives today. It's a wonderful moment to be in the presence of God again, to give Him thanks and to praise Him, even as we share the word of God together, that we may be enriched of the treasures of the kingdom. Now, I want to thank God for this wonderful moment, and I welcome you into a word of encouragement and a teaching into our lives this wonderful moment, and God is going to be a blessing unto us. My message today is on the power of contentment. The power of contentment. But before anything else, we can pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for your love and mercy. Thank you for the blessings given unto us this day. And thank you for the opportunity to hear your word. Use me to be a vessel, to be used of thee, to be a blessing unto your people this moment. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Now, my message today is the power of contentment. The power of contentment. Now, contentment is a decision. Contentment is a decision you make. It is a state of finding happiness and satisfaction in whatever circumstance you get into. It is a state of finding happiness or joy and satisfaction in whatever circumstance that you get into. Contentment is a state of finding peace in whatever state that you are in, finding peace, finding joy, finding satisfaction in the circumstances that prevail in your life. Now, 1 Timothy chapter number 6, verse number 6, the Bible says, "But godliness with contentment is a great gain." But godliness with contentment is a great gain. Mtumishi wa Mungu, maneno hayo ambayo ananena pale, anasema kwamba kumjua Mungu na kuridhika na kile ambacho uko nacho, huo ndio utajiri mkubwa katika dunia hii. Contentment. Now, being contented does not necessarily mean that you have everything you require in this life. Ama kuridhika si kumaanisha kwamba uko na kila kitu ambacho unahitaji katika dunia hii. Ni hali ya maisha ama hali ya moyo ambayo Mungu anakupatia amani katika moyo wako na katika maisha yako, kukubali kile ambacho kimekujia maisha yako. It is a state of acceptance that I have agreed this day the circumstances in my life. I find peace within myself. I am okay. It is a state of saying it is well with my soul. It might not be the best for my life, but I am okay. I am contented for the circumstances that prevail in my life. And so the power of contentment, ama hali ya maisha ya kuridhika, wapendwa, si kumaanisha kwamba uko na kila kitu ulikuwa unahitaji, lakini ni kupata amani ndani ya moyo wako na kusema ni salama katika moyo wangu. Nimekubali kila kitu ambacho Mungu ameona ni kizuri kijilia maisha yangu, nimekubali. So it is a state of understanding that God is in charge, and so for that reason, I am okay. I know tomorrow things will be better for me. But in the circumstance that prevails in my life today, I am okay. It is a state of thanking God for whatever state of life that you are experiencing. You say, it is well with my soul. It is well with my heart. I am fine. I am fine within myself. I am okay. Sasa ni kama maisha tunayopitia siku ya leo, tunaweza ona ya kwamba mambo mengi yamebadilika sana na tuna hali nyingi ambazo pengine hazipendezi mioyo yetu na hazifurahishi maisha yetu, lakini Tunasema kwamba it is well with our hearts. Though we are not finding everything we want in life. Kuna watu ambao wamefutwa kazi, kuna watu ambao mishahara yao imekatwa, but you find peace in your heart. You say it is well with my soul. It is what I'm calling the power of contentment. Nimeridhika Bwana na kile ambacho kimejilia maisha yangu. Nimekubali ya kwamba kikija kwangu, Mungu ulikuwa unaelewa, Mungu ulikuwa unafahamu, Mungu ulikuwa unajua. And so for that reason, I find peace within my heart. I agree for whatever has happened in my life. And I pray for you today. May your heart be full of contentment. May your heart be full of peace. May your heart be satisfied with every situation that comes your way. Bible inasema, but godliness with contentment, it is a great gain. Kumjua Mungu na kuridhika na kile ambacho kimejilia maisha yako. Mpendwa, Biblia inasema kwamba huo ni utajiri mkubwa katika maisha haya. Now, it takes the grace of God for us to thank God for everything that God has brought our way. Kuwa na moyo wa shukurani ama kumwambia Bwana ni asante Jehova kwa sababu ya kila kitu ambacho niko nacho katika maisha haya. Na utakubaliana nami ya kwamba it takes maturity to agree some things in our lives. It is not easy sometimes to say yes to some circumstances or some things that comes our way in our lives. Hata kama mimi kama mchungaji huwa ninaangalia kwa television na ninaona wachungaji ambao Mungu amewapea neema kubwa, wana washirika maelfu na maelfu, wamejenga majengo makubwa, makanisa kubwa sana, na ninatamani hata mimi nijenge kama wao. And so pengine naangalia kanisa ambalo ninaongoza, naona kwamba ni dogo sana. Bora Mungu huwezi nipatia kanisa kama hili, bora Mungu huwezi nipatia washirika kama hawa. Wapendwa, it is a state of contentment. Lakini napokaa katika moyo wangu najiambia kwamba hata wao kabla wafike pale walipitia wakati kama huu ambao ninapitia. There is a stage towards realizing my dreams that I have in life. Na kwa hivyo naomba Mungu, namwambia Mungu, Bwana nisaidie niweze kuwa na moyo wa kuridhika ndani ya moyo wangu, ya kwamba siku ya leo imependeza moyo wako nipate kile ambacho niko nacho leo, na kesho ikifika, Mungu wangu utanikumbuka na utanibariki, utanisaidia kufikisha malengo ya maisha yangu, ndoto zangu utazitimiza. But before I realize my dreams, God, I am contented with where I am today. I am okay for who I am this moment. I am fine with whatever blessing you have given unto me today. Jehovah, may your name be glorified. Ushawahi kuwa tempted wakati unapotembea kwa watu na unaona zile baraka wako nazo, unaona zile vitu Mungu amewapea, until you enter into a time of complaining or murmuring before God. Mungu, mbona hujanipatia nyumba kama hiyo? Mbona hujanipatia gari kama hilo? Mbona hujanipatia mazingira kama haya? Mbona Bwana hujanipatia kazi kama hii? Mbona sijavaa nguo kama hizi? Mbona Bwana siishi kwa estate kama hii ambayo umepatia hawa? Have you reached a point of complaining, murmuring unto God kwa sababu ya kuona vile Mungu amebariki wengine na nikana kwamba wewe alikusahau? Mpendwa, I'm teaching you something very much important. May God give you contentment. Na ninarudia tena, contentment si kumaanisha kwamba nimefurahia sana kwa sababu ya kile niko nacho, ama nahisi ya kwamba nimefika mwisho, sitaki kitu kingine. Ni kumaanisha kwamba mahali niko, Jehova, ninashukuru. It is just simply cultivating a heart of thanking God for every stage that you are in in your life. Kuna majira nishawahi tembea na familia yangu na tukatembea mahali hapa na pale, tukiwa kwa barabara, mtoto wangu anaona gari kubwa likipita kwa barabara, inaenda kwa kasi sana, gari nzuri sana na linapendeza sana. Na nasikia mtoto wangu sometimes ananiambia, "Daddy, kwa nini hununuagi gari kama hii?" No, is like, okay, haelewi ya kwamba kila kitu kiko na gharama yake.
Maana yeye anajua kwamba pengine ni kwenda kuchukua na kuleta kwa nyumba, lakini kuna gharama ipo. Lakini naambia Mungu katika moyo wangu, Bwana nisaidie kushukuru kwa ile baraka umenipatia siku ya leo. Before I embrace my blessing tomorrow, I am satisfied and I am thankful for the blessing you've given unto me today. Ushawahi shukuru Mungu ya kwamba unaweza kutembea na miguu yako, ukikumbuka kwamba kuna mtu ambaye hawezi akatembea? Be thankful. Najua ungetamani kuendesha gari kubwa, lakini una miguu na kuna mtu hana miguu. Be thankful. Have contentment in your heart. Mwambie Bwana, Bwana nakushukuru kwa sababu ya kunibariki na miguu. Naweza tembea, niko na miguu. I am happy, my God. I am grateful. I appreciate the grace you've given unto me. Ya kwamba naweza tembea kwa miguu yangu na niko na amani katika moyo wangu. I am grateful, Lord, for the blessings you've given unto me. Now, Philippians chapter number 4, verse 10 to 12. But I rejoiced in the Lord greatly that now at the last your care of me has flourished again, wherein you were also careful, but he lacked opportunity. Not that I speak in respect of want, for I have learned in whatever state I am, therewith to be content. I know both how to be abased and I know how to abound. Everywhere and in all things I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. Mtumishi wa Mungu Paulo anaongea pale maneno ya kuridhika ama contentment. Ananenea kanisa, anawaambia kwamba ninashukuru kwa sababu mmenisaidia na mmenishika mkono, mkanipea zawadi nyingi, mkaniletea vitu nyingi nitumie katika maisha yangu na katika huduma yangu. Alikuwa anashukuru kanisa kwa sababu ya support ambao walikuwa wanampea katika maisha yao. Lakini akawaambia pale kwenye mstari wa 11 ya kwamba siongei maneno haya kwa sababu nina mahitaji ama kwa sababu kuna kitu ninahitaji kutoka kwenu, maana nimejifunza kuridhika katika hali zote. Nikilala njaa nimeridhika, nikilala nimeshiba niko sawa. Nimejifunza hali zote za maisha yangu kusema it is well with my soul. Huyo ni Paulo anaongea maneno haya, ilhali anashukuru wale wote ambao wamekuwa wakitoa vitu zao na sadaka zao na matoleo yao kusupport huduma yake, lakini anawakumbusha ya kwamba hata wakati nimelala njaa, I do not complain, kwa sababu I know the God who supplies in all seasons in my life. Wapendwa, kuna uwezekano hatupati kile tulikuwa tunapata hapo mbeleni. Kuna uwezekano hatukuli vile tulikuwa tunakula hapo mbeleni. Kuna uwezekano hatupati ule mshahara tulikuwa tunapata hapo mbeleni. But I want to teach you something today. Be thankful of whatever God has given unto you today. Have a heart of contentment. Mwambie Bwana, nashukuru Jehova kwa kile unanipea katika maisha yangu. Bora kwamba Bwana Jehova napata mahali ninaweza kichwa changu na mwili wangu na familia yangu. Hata kama Jehova hatujakula kile ambacho tulikuwa tunatamani kukula, lakini Jehova tunasema ni asante. We are okay for what you have given unto us today. We are grateful. Pengine unafanya biashara na unafunga siku kama hakuna kitu umepata. Mwambie Bwana Jehova ni asante, malango yangu nilifungua, vitu zangu hazikuibiwa. Malango yangu yalikuwa salama, na zaidi ya yote nilikuwa na amani katika moyo wangu na nilikuwa na afya njema. Lord, I am contented for the blessings that you give unto me. Wapendwa, contentment is a state of thanking God for whatever blessing he has given unto you and every level that God has placed you unto. Of course tunatamani tuende mbali katika maisha yetu wapendwa, lakini tunashukuru Mungu katika maisha yetu for whatever we have today in our lives. Ninaamini Mungu ya kwamba one day nitakuwa na kanisa kubwa, nitakuwa na washirika wengi, Mungu atabariki huduma yangu, niende mpaka kwa mataifa, lakini before nifike huko, God, I'm thankful for the small congregation you have given unto me today. Lord, I'm grateful for the blessings you've given unto me. Lord, I'm grateful kwa wale wachache ambao ninaweza kufikia katika maisha yangu. I am thankful. Lord, I say thank you for what you given unto me. The power of contentment, wapendwa, does not just come automatically. It is a discipline you teach yourself. It is a decision you make in life. Wapendwa, sio kitu rahisi.
Kumwambia Bwana ni asante Bwana, ingawaje ninafinyika, lakini nashukuru kwa sababu ya mahali nimefika katika maisha yangu. Ukikumbuka kwamba kuna watu wameenda mbali sana katika maisha na wewe umeachwa tu pale, ni kama hauendelei. Mpendwa, cultivate a heart of thanking God and being contented. Bwana, ninaridhika. Bwana, nasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Nashukuru kwa sababu ya kila kitu ambacho umetia katika mkono wangu. Ninashukuru kwa sababu ya kila baraka ambayo umemimina katika maisha yangu. Paulo anasema nimeridhika katika moyo wangu, kulala njaa na kushiba zote kwangu zinatoshana. I am contented in my life. Kufungwa gerezani na pia kuachiliwa kuenda huru, nimezoea yote. Mpendwa, be contented in your heart. May God give your heart, may God give your heart an attitude of thanksgiving. Mshukuru Bwana kwa sababu ya kila kitu ambacho amekupea katika maisha yako. Wacha moyo wako uridhike na kile Mungu ameona ni kizuri kukupea katika maisha yako. Kando na ndoto kubwa ambazo uko nazo, wewe shukuru tu Mungu kwa sababu ya baraka ambayo amekupea katika maisha yako. Hiyo shilingi 500 uko nayo kwa mfuko, shukuru Mungu, maana kesho itakuzalia 5,000. 5,000 ikuzalia 50,000. 50,000 ikupeleke mpaka uende mpaka hundreds of thousands until you gain a million katika maisha yako. Lakini kama huwezi mshukuru Mungu kwa hiyo 500 uko nayo, hata ukiwa milionea kesho, I'm telling you, you will not thank God. If you cannot thank God for the little things you have, even when you become great tomorrow, you will not thank God. Wapendwa, thanking God is a discipline we cultivate even in our humble beginnings of our lives. Na kwa hivyo Paulo anasema nimejifunza kuridhika na kila kitu ambacho Bwana amenipea katika maisha yangu. Now, wapendwa, mara nyingi tumeona vitu kwa jirani na tukazipenda sana. Tukaona ile gari jirani anaendesha, ikakufurahisha, ukaipenda sana, karibu ukasikia tu kumuua uchukue hiyo kitu. Sometimes hata watu washaienda kupossess vitu kwa barabara. Unaona mtu ameshika gari ya mtu anasema I possess it in Jesus name. Mpaka unashindwa jameni. Sasa unaipossess aende miguu na alafu ikue namna gani jameni? Siombe Mungu tu akubariki na yako na uridhike na kile ambacho Mungu amekupea siku ya leo. Ni vizuri kuwa na ndoto na kuamini Mungu ya kwamba kesho atakubariki na akupe kitu kizuri, kitu chako, lakini kwa sasa ridhika na kile Mungu amekupea. Ukiona jirani amejenga kanyumba kazuri, si shukuru Mungu na umbariki kwa sababu ya Mungu kufungua mlango wake. Ukiona dada yako anafanya harusi, anaolewa, unashukuru Mungu na unamwambia Bwana ni asante. Don't be jealous when other people are being blessed. Wapendwa, God has warned us on the sin of covetousness. Roho ya kutamani vitu za wengine inatufanya sisi we don't at any one time appreciate the blessings that are at our disposal at any one time. Na kwa hivyo ni vizuri kuona vitu za jirani na tunazipenda na tunazifurahia, lakini tusishikwe na tamaa mpaka tufike mahali pa kutenda dhambi kama vile Cain alivyofanya. Alikuwa jealous of his brother mpaka akamuua. Mpendwa, usiwe na moyo kama huo. Penda Mungu ubarikiwe na upende jirani yako na kile ako nacho, lakini usiwe na tamaa ambayo imepita mipaka mpaka unashindwa kujizuia, unatamani umwangamize, upokee kile ako nacho. Have a heart of thanking God for the blessings of other people. Hata kama zako zimekawia, be humble, wait on God, be thankful for whatever God has given unto you in your life. And God will bless you. Exodus 20 verse 17. Bible inasema, thou shalt not covet thy neighbor's house. Ukiona jirani yako na kanyumba kazuri, jameni, usiwe na tamaa kubwa ya kwamba unaweza anza hata nasikianga hata watu wanaongeanga vibaya. Wanaanza kusema huyu mtu ni devil worshipper, huyu mtu ameanza kuwa Illuminati. Hapana, wacha kuharibu majina ya watu wale wengine. Kuwa na moyo mzuri, ridhika na kile Mungu amekupea katika maisha yako. Bless them. If their time has come to be blessed, bless them and pray for them. Thou shalt not covet thy neighbor's wife, nor his maid servant, nor his manservant, nor his ox, nor his ass, nor anything that is thy neighbor's. Ni vizuri kupenda mtu wa jirani yako. Sometimes unaweza ona mke wa jirani akiwa mzuri sana mpaka unasikia tu kutupa wako. Mpendwa, kuwa na moyo mzuri na uwe na amani katika moyo wako. Shukuru Mungu kwa kila Mungu amekupea katika maisha yako. Let me tell you something.
If you don't have contentment, you will always complain to God every day. Mungu, mbona niliolewa na huyu mtu? Mbona nilioa huyu mtu? Mbona Mungu nilipatia watoto kama hawa? Hawakuna kitu wanashika shule. Hawa ni wajinga. Mpendwa, have a heart of thanksgiving. Do you know kuna mtu analilia Mungu, Jehova, nipatie tu katoto tu kamoja, hata kama katakuwa namna gani. Jehovah will appreciate you. I'll thank you forever in my life. Give me that one blessing in my life. Mpendwa, you cannot afford to murmur or to complain before God for whatever circumstance. Unaona bwana wa jirani, unaona ni kama ako very decent, very smart, ni kama ako very caring katika familia yake. Unaangalia wako, unaona ai, huyu Mungu hapa ni kama ulinilaani, ni kama Mungu nipatia punishment katika maisha yangu. Lakini mpendwa, na kuombea kitu kimoja katika maisha yako. May God give you contentment in your life. Mungu akupatie moyo wa kuridhika na kuaccept every blessing that God has given unto you in your life today. Mshukuru Mungu. Bible inasema don't be covetous. Uwe na moyo mzuri wa kuridhika na kile Mungu amekupea katika maisha yako. Na sisemi tusikuwe na ndoto kubwa katika maisha yetu. Kuwa na maono ni vizuri, kuwa na ndoto ni vizuri, lakini wapendwa, isituingize katika dhambi mpaka tutamani kuua watu ndio tupokee vitu zao. Kile Mungu amekupea leo, be a man or a woman of giving thanks to God for the opportunities and for the blessings God has given unto you. Kama umeajiriwa kwa kampuni na unaosha vyombo, unaosha floor, unapikia watu chai, si shukuru Mungu kwa that opportunity mpendwa. Hata kama najua unatamani kuwa manager kesho, unatamani kuwa kile kingine katika ile kampuni, but whatever position God has given unto you, give thanks, be content, be contented, be happy, be joyous. Wapendwa, I'm teaching you to celebrate the small moment or the little things in your life. No, hizo vitu ndogo ndogo katika maisha yako ambazo you have been ignoring them every now and then. Start celebrating them. Pendwa, shukuru Mungu. Ukiingia, ukioga na unamaliza kuoga, shukuru Mungu. Kuna mtu anaoshwa, mpendwa, for heaven's sake. Unaingia kwa choo na unatoka vizuri ukiwa salama. Shukuru Mungu. Kuna mtu analipa maelfu ya pesa atolewe hiyo choo kwa mwili wake imekataa kutoka. Thank God for the little moment in your life. Ukibrush meno, shukuru Mungu. God, kuna mtu ambaye hana meno ya kubrush. Thank God. Never take anything for granted. God has been gracious. God has been good unto your life. Before you complain, Mungu sina pesa ya kwenda kwa salon. Can you first thank God una nywele inamea? Kuna watu wamejaribu kuipembeleza, haitoki mahali iko. Have a heart of contentment. Have a heart of thanking God. Mwambie Bwana Jehova, nashukuru kwa sababu ya kila baraka ambao umetia katika mikono yangu. I thank you for the grace God you have given unto me. I am so happy, my God, for every blessing upon my life. Before you complain, Bwana sina maguo mingi. Jehova, sina maguo za kubadilisha. Thank God uko na mwili unavaa nguo. Kuna mtu zimejaa kwa wardrobe na hawezi akazivaa. Hawezi. Shida za mwili zimezuia apokee any blessing katika maisha yake. Mpendwa, Mungu kukupea baraka na kukupatia uwezo to enjoy it, it is a great gift from heaven. And so thank God. Celebrate your son. Celebrate your daughter. Hata kama haperform vizuri katika shule, mwambie Bwana Jehova nakushukuru kwa sababu ya mtoto wangu. Kuna wengi wanalia hawana watoto wapendwa. Shukuru Mungu kuna huyo mtoto katika maisha yako. And God is going to bless you in a great way. Don't complain. Ni vizuri kuona vitu za jirani na uzipende, lakini penda kile ambacho ni chako. Unakumbuka yule mfalme ambaye aliua Naboth? Ahab alipenda kashamba ka Naboth. Akasema haka ni kazuri, mpaka akamwambia chukua yangu ni kubwa, unipatie haka kako. Lacking contentment. Mpaka akafika mahali akamuua. Wapendwa, if you don't have contentment, utafanya dhambi, utapokea laana kutoka kwa Mungu. Mungu akupe moyo wa kuridhika na kuwa na amani katika moyo wako. Penda kile ambacho Mungu amekupea katika maisha yako. Love it, tend it, care for it, make it beautiful, make it appealing. Thank God for the little things that you have in life. Proverbs 19 verse 23. The Bible says, the fear of the Lord tendeth to life, and he that has it shall abide satisfied. He shall not be visited with evil. Bible inasema amchaye Bwana, mtu huyo Mungu atamjaza moyo wake na kuridhika. Wapendwa, kuridhika is a great gift that comes from God. Na Bible inasema anayeridhika hakuna siku ambayo uovu utaingia katika moyo wake. Nakwambia kama Ahab angeridhika na kashamba kake, atamani ya Naboth mpaka akamuua, wapendwa, angekuwa amejiondolea hiyo laana yote, angekuwa amejiondolea hiyo shida yote. Lakini alikosa kupenda kile alikuwa nacho katika maisha yake. Mpendwa, na kufunza kupenda kile Mungu amekupea katika maisha yako. Kile kiko kwenye mikono yako kipende. Kamshahara kako kadogo kapende. Najua unatamani promotion, najua unatamani pesa nyingi kushinda hizo, lakini for now be thankful. Na upate amani katika moyo wako jameni. Ufurahie, uache kuishi ukinungunika, uache kuishi ukilialia every now and then. Just be grateful. Love God for that blessing over your life. Job chapter 1 verse number 20. The Bible says, Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshipped and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Are there moments in life ambayo unajipata kuna kitu ulikuwa unapenda sana na hicho kitu kinaondolewa katika maisha yako, and you feel like you cannot recover it any longer? Unapenda kazi yako, inakupatia ajira ya kila siku, lakini siku moja unajipata hauna kazi tena, umefutwa. Ulikuwa na biashara nzuri, biashara inaanguka. Ulikuwa na marafiki wa karibu, marafiki wakaondoka. Ulikuwa na kitu ulidhamini sana katika maisha yako, lakini mara moja hicho kitu kikaondoka kwenye maisha yako. What do you do? Bible inasema ya Ayubu wakati aliona amepoteza kila kitu, aliinama chini. Bible inasema akasema, naked I came, naked I shall go. The name of the Lord be praised. Ni mtu ambaye moyo wake umejaa kuridhika. Jehova, nimekubali kile umeona kizuri kwangu. God, I'm grateful and I'm okay for what you've given unto me. My brother, my sister, may God give you a heart of contentment today. Ridhika na kile kitu ambacho Mungu ametia kwenye mkono wako. Mshukuru Bwana kwa ile baraka Mungu amekupea katika maisha yako. Najua unatamani kununua hiyo shamba, lakini shukuru Mungu kwa kale kadogo Mungu amekupea leo, iwapo uko nako. Just be thankful. Thank God for what God has given unto you. You don't have a car, unaona jirani amenunua gari nzuri. Usikasirike, mpende jirani yako. Be contented in your life. Your tomorrow must be greater than today. Be appreciative of every blessing that God has given unto you in your life today. Have a heart, cultivate a heart of contentment. Wapendwa, teach yourself to be contented. It is not automatic in life that you be contented. It is a discipline. It is a Christian principle that we embrace in our lives. We teach ourselves every day to be contented. Bwana, ninajifunza kuwa na amani katika maisha yangu leo. Siishi vizuri, kale kanyumba Jehova ninaishi, naona ni kadogo sana, hatutoshei na familia yangu. Lakini Bwana ninashukuru, tunalala, asubuhi inafika, tunatoka salama. I'm grateful. Lord, to you be all the glory. Be contented. Now, Zechariah chapter number 4, verse 10. For who has despised the day of small things? For they shall rejoice and shall see the plummet in the hand of Zerubbabel. With those seven, they are the eyes of the Lord, which run to and fro through the whole earth. Mpendwa, who can despise the humble beginning? Ni nani huyu ambaye anadharau mwanzo mdogo katika maisha yake? Mwanzo wako unaweza onekana ukiwa mdogo, lakini wapendwa, you have a great destiny in Christ. Una hatima kubwa katika Kristo. Unajua yale maisha ambayo ukianza maisha yanakuwa magumu. Unakuwa na huduma gumu. Wewe ni mchungaji, umeanza huduma, imekuwa changa, hakuna mtu ambaye anakusikia, hakuna mtu ambaye anakuelewa. Umekuwa na shida nyingi, changamoto zimekuwa ni nyingi sana katika maisha yako. But I'm teaching you something very much important. Be contented. Najua ukawe ni mchungaji, unatamani kuwa na kanisa la maelfu na maelfu ya watu. Ni vizuri, is a good dream, is a good desire, is a good vision. Lakini hao washirika watatu uko nao leo, wapende, shukuru Mungu kwa sababu yao. One soul, celebrate it.
Shaona ameingiza mguu kwa kanisa lako. Shukuru Bwana. Mwambie Bwana nashukuru. Nilisikiza one time a testimony of TD Jakes akisema one time, ya kwamba miaka 13, is it 13 or 14? 13 years or so. Alikuwa na kanisa within 13 years of ministry. Alikuwa na washirika 13. 13 years, 13 members. Lakini hiyo haikuzuia. Leo hii he has thousands and thousands of members in his church. Huduma zake zime spread all over the world. Wapendwa, ridhika. Despise not your humble beginning. Be thankful for every blessing God has seen worth to give unto you today in your life. Ridhika na kile ambacho Mungu amekupea katika maisha yako. Your current situation, ipende, ifurahie, ridhika kwa hiyo hali. Like it with all your heart. Be thankful to God for every blessing that you have in your life. For everything that you're experiencing around you, be grateful. Appreciate God. Thank Him for His kindness and mercy upon your life. Mpendwa, na kuondolea roho ya kunung'unika. I remove from you a murmuring tongue, a murmuring spirit. May God give you peace today that you may settle in your life and you find joy in your life. Somebody said, wealth is like seawater. The more you drink, the more you get thirsty. I repeat again. One scholar said, wealth is like seawater. The more you drink, the more you become thirsty. Hakuna mtu nishawahiona ametajirika akasema mimi sitaki ingine, nimetosheka nayo. The more richer you become, the more thirsty you become of wealth. Unatamani mingi zaidi. Now you agree with me that the richest people today ndio the most violent, ndio wanajaribu kuua watu wakijaribu kutafuta more in their lives. Ndio wanajaribu kufanya maovu mengi. They are the most corrupt as they look for more in their lives. Yani you can never quench their thirst. Mpendwa, ridhika na mimi niridhike na kile Mungu amenipea. Hata kama naomba Mungu anipandishe cheo kesho, niende mahali pengine, lakini ile level niko leo, mpendwa, niipende na wewe upende yako, na tutakuwa na amani katika maisha yetu. Contentment gives you peace, gives you stability in emotions, and gives you power to reflect on life, and also gives you a chance to be thankful and to see the goodness of God even in the little things that God has. Vizuri kukumbuka ya kwamba most of the times we appreciate we have something when we lose it. Let me finish by that statement. Most of the times we appreciate we had something when we lose it. Huenda kuna mtu ambaye hakuwa anaona kama anafanya kazi yoyote Nairobi, lakini sorry to say, wakati alifutwa kazi ndiye alijua kwamba na kumbe hiyo kazi ilikuwa inanisaidia, kumbe hiyo kazi ilikuwa ya maana. Lakini wakati wote alikuwa anafanya hiyo kazi, alikuwa anaifanya akinungunika, akipiga makelele, akiongea vibaya juu ya mahali anafanyia kazi. Wakati biashara inapoanguka, that is the time you remember, God, you gave me something to do. Wapendwa, don't be that kind of a person who appreciates something wakati inapoondoka. Mpendwa, penda mume wako, penda mke wako. Usingoje ile siku ataondoka. Mimi hushangaa naona watu ya kwamba after a spouse amekufa ama ameondoka, that is the time naona mtu akisema na mke wangu alikuwa mzuri, na mume wangu alikuwa mzuri, analia sana. Lakini wakati alikuwa hai, you never appreciated them. You are never grateful because of them. You complained, you murmured every day because of them. I'm teaching you something. Appreciate. Be thankful. Be contented of every blessing God has given unto you today. Every state that God has put you unto, be thankful. Appreciate God. Tell God, I thank you, Lord, for the blessings over my life. I thank you for this stage that I am in today. I thank you for the kind of life that I'm living today. I thank you, Jehovah, for everything I have and everything I don't have. Lord, I have peace in my condition today, in my circumstance today. Lord, I am grateful. Mwambie Bwana ni asante katika maisha yako. Ridhika, kuwa na amani katika moyo wako. Tafuta satisfaction in the little things God has given unto you. Because even when God will bless you tomorrow, you will be contented even more in your life. Kuna mtu ambaye moyo wake haujawahi ridhika katika dunia hii.
Ametafuta baraka na hajawahi ridhika. Wapendwa, Daudi alipewa kazi kidogo ya kuangalia kondoo za baba yake na hakuwahi nung'unika. Lakini neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu ya huo moyo mzuri wa kuridhika na hiyo kazi kidogo alipewa kuangalia kondoo na mbuzi za baba yake. Wakati ndugu zake walikuwa wanaenda kufanya vita, yeye anatumwa kwa kichaka akaangalia kondoo, maana ni mdogo tu. Aliridhika, hakunung'unika. Na kwa sababu ya huo moyo, Mungu akamwaminia kuwa mfalme katika maisha yake. Like what you are doing, penda ile kazi kidogo Mungu amekupea, ridhika nayo, penda familia yako, iombee, watendee mazuri katika maisha yako. Ridhika kwa ile kazi umeajiriwa. Be thankful, appreciate God for that blessing. And your life and my life will never be the same again. May the Lord bless you. Thank you for watching. And may the Lord give you a heart and give me a heart as well of contentment in the name of the Lord. Father, in the name of Jesus, I thank you for this day and thank you for the wisdom you've given unto us today. Let us embrace a heart of contentment. Tupe moyo wa kuridhika na moyo wa shukurani. Bwana, tukuambia ni asante kwa kila baraka ambayo umetupea katika maisha yetu. For who we are today, Lord, we say thank you. For every blessing, Lord, you've given unto us, we are saying we are thankful and we are grateful today. Mpatie yeye yule ambaye ananisikiza na naye nitazama wakati huu. Bwana, umpe moyo wa kuridhika na kile umempea. Awe na shukurani katika moyo wake, nawe ukambariki siku zote za maisha yake. Kwa jina la Yesu, Baba, naomba na kuamini. Mpendwa, Mungu akubariki na akupe kibali na akupe moyo wa shukurani katika maisha yako. Let me give you a secret as I finish. Kile uko nacho leo, kuna mtu anaomba na anafunga apate hicho kitu. Somebody is crying, somebody is fasting today to receive that what you already have, to be where you are today in your life. Teach yourself to be thankful and to appreciate God for every blessing you have in your life. Shalom, shalom. God bless you and have a blessed moment. In Jesus' name, amen.